Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya kansa, kwa maana ya siku ya kansa duniani, katika channel yetu hii tutakwenda kukuletea makala hii ambayo inahusu vile vitu ambavyo vinapelekea mtu kuweza kupata saratani, lakini pia tutakwenda kuweka takwimu ambazo sio nzuri sana hasa kwa nchi zinazoendelea kama ya kwetu kuhusu ugonjwa huu wa kansa. Kama nilivyosema, leo tarehe 4 ya mwezi wa pili ni maadhimisho ya siku ya kansa duniani kwa maana ya World Cancer Day, ambayo moja ya malengo yake ya siku hii ni kuweza kutoa elimu kuhusu kansa, hasa kwenye eneo la namna ya kuzuia pamoja na kuweza kuitambua mapema ama kuigundua au kuibua mapema, lakini pia kwenye kuwahi kuitibu. Tutaanza na takwimu kuhusu saratani ama kansa duniani, lakini kabla hatujaenda kuziangalia takwimu hizi na kukumbusha kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii iliyojikita kwenye makala zinazohusu afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pale ambapo tunaweka makala kwenye channel hii ya PDK Generation. Naam, tuangalie some facts ama takwimu kuhusiana na kansa ama saratani duniani. Ni kwamba watu milioni 10 hupoteza maisha kutokana na kansa kila mwaka, na hii inaifanya kansa ama saratani kushika nafasi ya pili kwenye magonjwa yanayosababisha vifo kwa wingi duniani. Kwa maana katika ile top 10 ya magonjwa yanayosababisha vifo duniani, kansa inakamata nafasi ya pili. Na 40% ya vifo vitokanavyo na kansa vingeweza kuzuilika kwa sababu vinatokana na sababu tunazoweza kuzidhibiti, kwa maana ya modifiable risk factors kwa lugha ya Kiingereza. Yaani ni sababu ambazo tungeweza kufanya jitihada za kuziondoa hizo sababu ili hizo kansa zisitokee. Kwa hivyo 40% ingeweza kuzuilika. Lakini pia 70% ya vifo vitokanavyo na kansa ama saratani vinatokea katika nchi zinazoendelea, kwa maana ya low income countries pamoja na middle income countries, ambapo na nchi yetu Tanzania na nchi nyingi za Kiafrika ziko kwenye eneo hilo. Kwa hiyo 70% ya vifo vinavyotokana na kansa vinatokea katika nchi hizo. Sasa tuangalie saratani ama kansa kwa kifupi ni kitu gani kabla ya kwenda kuangalia mambo haya yanayosababisha kansa ama saratani. Kansa ni ugonjwa unaotokana na seli fulani za mwili kuacha kukua au kuzaliana kwa namna ya kawaida, na badala yake sasa zinazaliana kwa haraka sana kuliko inavyopaswa. Hii kwa saratani nyingi, ukiacha saratani ya damu ama leukemia, kwa jina lake la Kiingereza ama la kitaalamu leukemia, hupelekea uvimbe na kadhalika. Kwa hivyo seli zinapokuwa zinazalishwa kwa kiasi kikubwa kuliko kawaida, hupelekea uvimbe kwa kansa nyingi, kasoro hii kansa ya damu ambayo ni leukemia. Sasa tuende moja kwa moja kwenye mambo kadhaa ambayo husababisha kansa, ambayo husababisha seli hizi sasa kuzaliana kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Katika mambo hayo kuna ambayo tunaweza kuyabadili ama modifiable, ni modifiable risk factors, pamoja na tusiyoweza kuyabadili, non-modifiable risk factors. Tunaweza tukazigroup katika makundi hayo mawili. Sasa tutakwenda kuangalia hizo risk factor au mambo hayo ambayo yanapelekea mtu kuweza kuugua ugonjwa huu wa kansa. Lakini kabla ya kufanya hivyo, tunakumbushana kwa wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe kwenye channel hii iliyojikita kwenye makala na taarifa mbalimbali zinazohusu afya kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe notified pale ambapo tunaweka makala ambazo ni za muhimu sana kwenye sekta ya afya, na zote tunaziweka hapa kwenye channel yetu ya PDK Generation.
Sasa mambo tunayoweza kuyabadili ambayo hupelekea kansa au saratani ni pamoja na unywaji wa pombe uliopitiliza, kuna suala la uzito uliopitiliza ambayo ni ile overweight ama obesity, lakini kuna aina ya vyakula tunavyotumia, na hapa msisitizo upo kwenye vyakula hivi ambavyo ni processed, ambavyo ni vya viwandani, vinavyotengenezwa viwandani, vimeonekana kuchangia kwa kiasi fulani watu kupata saratani. Lakini kuna habari ya kutokufanya mazoezi, kuna uvutaji wa sigara ambao unasababisha kansa kwa kiasi kikubwa sana. Tuna mionzi kama gamma rays na vitu vya namna hiyo. Ndio maana sehemu ambazo kuna radiation ama mionzi hii huwa wanaweka alama fulani kwa ajili ya kutoa tahadhari, ili unavyoingia maeneo hayo uwe umevaa protective gears ama vitu vya kukusaidia hiyo mionzi isikuathiri. Lakini pia kuna maambukizi ya virusi kama human papilloma virus HPV, hepatitis B pamoja na hepatitis C. Lakini kuna suala lingine ambalo ni hatari ambayo inatokana na maeneo ambapo watu wanafanya kazi, na kwenye hili ni hasa kwenye kazi za viwandani ambazo zinahusika na uzalishaji wa kemikali mbalimbali. Kwa hivyo ukiangalia mambo haya yote ni modifiable kwa maana ya tunaweza kuyabadili. Ndio ile 40% sasa ya kansa zinazotokana na mambo haya tunaweza tukabadili. Tunaweza tukaacha kunywa pombe, tunaweza tukapunguza uzito, tunaweza tukabadili namna tunavyokula, tunaweza tukafanya mazoezi ili kuweza kukwepa madhara ambayo yatatokea baadaye ambayo ni kansa zinazoweza kutokana na vyanzo hivi ambavyo ni mambo ambayo tunaweza kuyabadili ama modifiable risk factors. Kwa hiyo mtazamaji wa PDK Generation, nikukumbushe mazoezi ni muhimu sana, ni vizuri tukawa physical, kama unakwenda kazini badala ya kutumia usafiri ama bodaboda, bajaji au gari kila wakati, kwa distance ambayo unaweza kutembea basi fanya hivyo. Sio lazima uende jogging ama uende wapi, kwa sababu baadhi ya watu labda muda hautoshi na nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya vitu physical, kama hawa mabwana wakubwa wanapofanya hapa. Kwa hivyo at least itasaidia kwenye kumodify hizo sababu ambazo tunaweza tukazibadilisha. Kwa mambo ambayo hatuwezi kuyabadilisha ambayo na yenyewe ni risk factor za kupata cancer ama saratani ni pamoja na umri. Umri unavyoenda huwezi ukaurudisha. Kuna swala la vinasaba ama genetics, mambo ya DNA na mutation na yote hayo kwa ujumla. Kuna habari ya kushuka kwa kinga. Kuna kushuka kwa kinga kwa namna nyingi. Kuna ambao kwenye matibabu labda amefanya replacement ya figo, inabidi apewe dawa fulani kwa ajili ya kushusha kinga kidogo. Kwa hiyo ile pia inaweza ikapelekea mtu kupata kansa. Kwa hiyo hizo ndio sababu kuu ambazo zinaweza zikapelekea mtu kupata ugonjwa huo wa kansa. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii, na nakukumbusha usisahau kusubscribe na usisahau kuendelea kuwa physical, kufanya mazoezi na kubadilisha mtindo wa maisha, kupunguza pombe, change namna tunavyokula na vitu namna hiyo, ili kuweza kupunguza risk ya kupata ugonjwa huu wa kansa ambao ni mzigo mzito kwa mifumo ya afya kwa nchi zinazoendelea, hasa kwa nchi zinazoendelea, japo iko kote kote duniani, lakini mzigo mkubwa ambao tumeona ni 70% ya vifo vinavyotokana na kansa vinatokea kwenye nchi zenye uchumi wa kati na uchumi wa chini, ama nchi zinazoendelea, ambazo nchi yetu ni miongoni mwa nchi hiyo. Mpaka kufikia hapo tumefika mwisho. Kwa hivyo tukutane kwenye makala ijayo hapa hapa ndani ya PDK Generation. Usisahau kusubscribe, kushare ujumbe huu, na kama umeupenda usisite kubonyeza like hapo chini. Mpaka wakati mwingine, bye bye.